Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari kuanzia huo wa 18. Neno la Mungu nasema, tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Nimesoma mpaka 28, 27. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura hiyo ya 6 kuanzia mstari wa 24 anasema kwa habari ya bwana mwingine. Anasema kwamba hakuna mtu atakayeweza kutumikia mabwana wawili. Hakuna mtu atakayeweza kuabudu mabwana wawili, miungu miwili, alafu huyu akaitwa ni mcha Mungu. Hayupo. Anasema hakuna mtu anayeweza kuitwa mtumishi wa Yesu Kristo, mtumishi wa Mungu Bwana wetu, alafu akawa na bwana mwingine anamtumikia. Haiwezekani. Kwa sababu huyo mtu akisha kuwa anawatumikia mabwana wawili, ni lazima atampenda mmoja, atamchukia mmoja. Ni lazima upendo wake utakuwa unaelekea kwa mtu mmoja zaidi, kwa bwana mmoja zaidi kuliko yule mwingine. Ataambatana na huyo anayempenda, atakuwa mbali na yule asiyempenda. Kutakuwa na bwana mmoja hapo anamtumaini kwa kila jambo. Huyo ndiye tegemeo lake, huyo ndiyo tumaini lake, ndiyo uzima wake, ndiyo kila kitu kwake. Na mmoja ambaye hatamtazama kwa wokovu atamuweka mbali. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yuko mmoja atampenda zaidi kuliko mwingine. Yuko mmoja ataambatana naye popote anapokwenda kuliko huyo mwingine. Yuko huyo anayempenda atamsema mara zote mbele za watu, atamnena huyo mbele za watu, kwa sababu ndiye yuko ndani ya moyo wake. Na yule ambaye hayuko ndani ya moyo wake anamchukia, hawezi kuambatana naye, hawezi kumtegemea, hawezi kumtumaini, wala sio tumaini lake. Huyo atamweka mbali. Kwa Yesu Kristo anasema hakuna mtu atakayetumikia mabwana wawili akapata uzima wa milele. Alafu mwisho Yesu Kristo anasema hakuna mtu atakayeweza kutumikia Mungu na fedha, Mungu na mali. Yesu Kristo anahitaja fedha na mali kama bwana mwingine. Huyu ni bwana mwingine, anapendwa duniani. Huyu naye ni bwana mwingine, watu wanamtumaini, wanamtegemea, wanampenda. Kama mtu akionekana anampenda huyu bwana mwingine ambaye ni fedha na mali, hii inamaanisha anamchukia Yesu Kristo, amemweka mbali Yesu Kristo. Kwa sababu kama ukimpenda fedha na mali, hii inamaanisha unamchukia Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati wote utanena tu kwa habari ya fedha na mali, huyu bwana wako. Utaongea kwa habari ya huyu, utaambatana na huyo. Huwezi kuambatana na Yesu Kristo kwa sababu unampenda huyu bwana fedha na mali zaidi kuliko Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo kwako sio kitu, ni kitu ovyo, sio tumaini lako. Tumaini lako ni fedha na mali.
Kwa hiyo uzima wako wewe unaona unategemea tu fedha na mali. Huyu ni bwana mwingine. Hakuna mtu atakayetumikia mabwana wawili akawa salama. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo hata kama ukichagua huyu bwana mwingine ambaye fedha na mali, ukachagua ukaambatana naye huyo ukamwacha Yesu Kristo, una mauti ya milele. Una mauti ya milele kwa sababu huyo bwana hana uzima wa milele, anamiliki mauti tu ya milele. Kwa hiyo ni hasara juu ya hasara. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wanatakiwa kuwa makini sana. Injili ya Yesu Kristo inatuonya, inatuelekeza, inatuongoza tufike mbinguni. Yesu Kristo anasema hata Luka 16 mstari wa 14 wa 13 kama hivi. Tusome mara moja. Luka sura ya 16 mstari wa 13 anasema, hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atachukia ama atamchukia huyu au kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo anasema kwamba hakuna mtumishi wake hata mmoja atakayekuwa ni mtumishi wa mabwana wawili. Kama wewe ni mtumishi wa Yesu Kristo, hii inamaanisha unamtumikia Bwana mmoja, unamtumikia Mungu mmoja. Kwa hiyo ndani ya kanisa huyu mtumishi mwaminifu ataonekana kumhubiri huyu Bwana wake, atamnena huyu Bwana wake Yesu Kristo, atanena kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Huyu ndio Bwana wake, huyu ndio Mungu wake, na ndiye aliyemtuma. Kwa hiyo mtumishi wa Yesu Kristo hawezi kunena mambo mawili, hawezi kunena habari ya mambo mawili, kwamba akamnena Bwana wake Yesu Kristo alafu akamnena bwana mwingine fedha na mali. Huyo sio mtumishi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe ameweka wazi hili. Hakuna mtumishi wake atakayetumikia mabwana wawili, akahubiri fedha na mali alafu akahubiri na damu ya Yesu Kristo, akamhubiri Yesu Kristo alafu anahubiri fedha na mali, kwa sababu fedha ni bwana mwingine, mwili na damu ya Yesu Kristo ni bwana mwingine. Sasa una mabwana wawili katika madhabahu moja, kanisa moja, unawahubiri mabwana wawili wasiopatana. Wewe sio mwanafunzi wa Yesu Kristo. Wewe huwezi kuitwa mtumishi wa Yesu Kristo. Hapo umekengeuka. Kuzimu kuna kunyemelea, kuzimu kuna kukaribisha. Kama wewe ni mtumishi wa Yesu Kristo, utahubiri Yesu Kristo, utamhubiri Yesu Kristo, utahubiri mwili wa Yesu Kristo, utahubiri mateso ya Yesu Kristo, utahubiri mauti ya Yesu Kristo, kufufuka kwa Yesu Kristo, utahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Lakini kama wewe sio mtumishi wa Yesu Kristo, ndio utasikika unamhubiri huyu bwana mwingine, huyu bwana ambaye hakuwafia watu wake, huyu bwana ambaye hakuchukua dhambi za watu wake, hakufa msalabani, huyu bwana ambaye hakufa na kufufuka siku ya tatu, fedha na mali. Utaonekana unahubiri hiyo damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo kumjua huyu mtumishi wa Yesu Kristo na kumjua huyu ni mtumishi wa bwana mwingine, fedha na mali, ni rahisi tu. Angalia huyu mtumishi anahubiri nini. Unamtaja Yesu Kristo, unahubiri fedha na mali. Unamtaja Yesu Kristo kwa watu alafu unahubiri fedha na mali. Hii inamaanisha unawadanganya watu. Wewe ni muongo. Huwezi kusema ni mtumishi wa Yesu Kristo, lakini hapo hapo katika madhabahu hiyo unayemtaja zaidi, unayemhubiri zaidi, wanayemsikia watu masikioni mwao ni fedha na mali. Wewe sio mtumishi wa Yesu Kristo. Una bwana mwingine ambaye huyo ndo anayesikika, fedha na mali. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ni hatari, kuwa makini sana. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Katika kanisa la Kristo unahubiri mabwana wawili. Unahubiri damu ya Yesu Kristo, uhubiri na fedha na mali. Wewe hatuwezi kufanya hiyo kazi, kwa sababu Yesu kashasema hakuna atakayetumikia mabwana wawili. Sisi ni watumishi wa Yesu Kristo, tunahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo injili inayotakiwa kusikia kwa watu. Lakini wewe unayehubiri fedha na mali, wewe unaye Bwana ambaye huyo fedha na mali ni hatari, tena mauti ya milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Umemweka Yesu Kristo mbali, umemleta Bwana mwingine karibu yako. Mdomoni mwako umemjaa huyo, amejaa huyo, moyoni amejaa huyo, fedha na mali. Watu wanasikia kwako fedha na mali. Kila unapoenda unaambatana na fedha na mali. Mtu akikujia kusema kuongea maneno ya Mungu, unaongea fedha na mali. Huyo ndio Bwana wako. Yesu Kristo yuko mbali, umemwacha. Hasara. Na watu wanaokuja kwako unawalisha fedha na mali, wanamsikia huyu bwana mwingine fedha na mali. Kwa hiyo na wao wanamiliki huyu fedha na mali. Kwa hiyo na wenyewe wana bwana mgeni ambaye hakuwafia fedha na mali, magari na majumba. Kuzimu. Huko ni kuzimu, huko sio mbinguni. Kwa sababu fedha na mali ni bwana ambaye mbingu haijui, hakujui mbinguni, hakuiumba mbingu na nchi, hakukuumba wewe, lakini wewe umemkumbatia, unasema huyu ndio bwana wangu, ndio unayemhubiri. Huyu atakupeleka kuzimu, kwa sababu huko ndio kwa mahali pake. Na nyuma ya huyu bwana Ibilisi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ukimtazama Yesu Kristo umemtazama Mungu Baba. Ukiitazama fedha na mali umemtazama Ibilisi Shetani. Kuzimu utakwenda. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo siku ile wakati akiwa akifundisha, mtu mmoja tajiri akamfuata akamwambia, Bwana, nifanye nini ili nipate kuulisi uzima wa milele? Nifanye nini? Anataka kuulisi uzima wa milele, anataka kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nifanye nini ili nipate kuulisi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini unaniita mwema? Mungu peke yake ndiye mwema, kwa sababu wakati huo Yesu Kristo amebeba dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo akitazamwa ni kama mwenye dhambi, lakini kwa sababu ya dhambi zetu. Ndiyo maana anamwambia, kwa nini kuniita mwema? Mwema ni Mungu, kwa kuwa Kristo amebeba dhambi za ulimwengu. Sasa anaonekana kama ni mwenye dhambi, lakini yeye hakuwahi kutenda dhambi, lakini dhambi za ulimwengu ziko juu yake katika mwili wake. Sasa anaonekana kama ni mwenye dhambi. Kwa nini kuniita mwema? Akamwambia, unazijua amri? Usiibe, usizini, usiseme uongo, uheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hizi nazijua, hizi nimezishika tangu utotoni hizi. Yesu akampenda akamwambia, safi, lakini umepungukiwa na neno moja. Katika hizo sheria zote, amri zote unazosema umezishika, umepungukiwa na moja. Kwa kuwa umepungukia huyu moja, umepungukiwa, huna uzima wa milele. Huwezi kuurithi uzima kwa sababu umepungukiwa. Unatakiwa uwe mkamilifu. Iko amri moja, nenda kauze mali zako kawagawie masikini. Yesu anampa amri ya upendo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Anampa amri ya upendo ikiwa kweli wewe umezishika amri za Mungu. Kwa hiyo unamwamini Mungu. Sasa nataka kuona imani yako hiyo, nataka kuiona hiyo imani ya wewe kwa Mungu kwamba umeshika amri zote. Ndio hii umetimiza amri ile kusema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Umezishika hizo amri, ndio. Sasa umepungukiwa na moja, upendo huu. Mungu Yesu Kristo anataka kuiona imani yake kama ya kweli kupitia upendo. Alipomwambia hapa auze mali zake akawape masikini, hapa huyu tajiri akaona hii amri sio hii, siwezi kuishika hii siwezi. Akaona ni afadhali aukose uzima wa milele, lakini asikose fedha na mali. Angalia wanadamu walivyokuwa wajinga kiasi. Huyu mtu akaona bora akose uzima wa milele, akaondoka kwa Yesu Kristo, akamwacha Yesu Kristo. Yesu Kristo anamwambia uza mali zako ukagawia masikini, ukampe nguo asiye na nguo, ukampe chakula aliye na njaa, ukampe maji aliye na kiu. Huyu tajiri akaona hapana, kwa hii amri kama hii ndio inanikamilisha mimi kuingia kwenye uzima wa milele, bora ni ukose huo uzima wa milele, nibaki na pesa zangu. Nenda kauze, uze wagawie, alafu kisha njoo unifuate, una uzima wa milele. Ukinifuata mimi una uzima wa milele.
Na ili ionekane kweli wewe unanifuata mimi, timiza hii amri ya upendo. Upendo kwa ndugu, kwa masikini. Kweli kama unanihitaji mimi, unahitaji uzima wa milele, chukua hii amri ya upendo kwa masikini. Akaona hapana, mali ni muhimu, fedha ni muhimu. Akaikataa amri ya upendo, akaukataa upendo wa Mungu. Hataki upendo, anaona afadhali abaki yeye, abaki kwamba hana uzima wa milele, abaki na fedha zake, abaki na mali zake, lakini aukose uzima wa milele. Hataki kuishika amri ya upendo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Pagumu sana watu kuitimiza amri ya upendo. Wanaonekana wanampenda Mungu, wanaonekana wanamwabudu Mungu, wanaonekana wana imani na Mungu, lakini ukija kuangalia kwenye upendo zero. Wanaona afadhali waende motoni, waukose uzima wa milele, wabaki na fedha na mali. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana. Wakristo wengi wako namna hiyo. Wakristo wengi wako namna hiyo, ni Wakristo kweli, wanampenda Mungu wakionekana, lakini Mungu anawajaribu kupitia upendo ili kuhakikisha imani yao kwa Yesu Kristo, imani yao kwa Mungu kama ni kweli. Anaweka upendo mbele. Kwa hiyo upendo ni upanga kwa watu hawa, ndio unawatenganisha kuwaonyesha hawa sio na hawa ndio. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hata kama unaonekana ni mcha Mungu, lakini upendo ukiwekwa mbele yako, ukiona huna upendo, unakataa amri ya upendo, hutaki kufanya matendo mema kwa masikini, kwa wahitaji, ujue wewe sio mcha Mungu. Huyu tajiri anampenda Mungu, anaonekana anampenda Mungu, anaongea na Yesu Kristo. Niongezee, nifanye nini tena? Hizi zote nimeshika, imebaki moja, upendo. Kwa sababu anajua katika upendo fedha yake itatumika kuwahudumia masikini. Katika upendo mali yake itatumika kwa wenye njaa, kwa masikini, kwa wajane, kwa yatima. Pesa yake itatumika. Anaona pesa yangu itaisha mimi. Kama ilivyoandika hivyo, matajiri wajue kutumia pesa zao kwa kulihudumia kanisa. Yesu anamwambia tumia hiyo pesa yako kuwakumbuka masikini, utakuwa na uzima wa milele. Huyu tajiri anagoma kwa sababu anaipenda pesa zaidi kuliko Yesu Kristo, kuliko uzima wa milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Watu hawaelewi. Unampenda Mungu sawa, Mungu analeta upendo tu kati yako. Huu upendo ndio ni kioo cha kumtambua mnafiki na mtu wa kweli. Upendo ukiwekwa kati, utamuona mnafiki, utamuona mwaminifu, kwa sababu huyu anaonekana anashika sheria, lakini Yesu anamwambia umepungukiwa na moja, hutaingia. Timiza hii amri ya upendo kwa masikini, kwa ndugu, kwa jina langu mimi, njoo unifuate, una uzima wa milele. Tajiri akagoma, kwamba huyu ni mcha Mungu, lakini hana tabia ya upendo, hana tabia ya Mungu anayemwabudu. Mungu ni upendo, tabia ya Mungu ni upendo, na watoto wa Mungu ni upendo. Lakini ukimtazama huyu anayemcha Mungu hana tabia ya upendo. Kwa nini? Ilipoletwa amri ya upendo mbele yake akaikataa. Hataki kusaidia masikini, hataki kuwatazama wagonjwa, hataki kuwaombea adui zake, hataki kuwabariki adui zake. Anaona fedha ni bora kuliko uzima wa milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Huyu tajiri akachagua kwenda motoni ili ambatane na hii pesa. Yesu akasema ni ngumu iliyoje tajiri kuingia katika uzima wa milele, haiwezekani. Yesu anasema. Kwa nini Yesu anasema haiwezekani kabisa tajiri kuingia kwenye uzima wa milele? Haiwezekani. Kurithi uzima wa milele haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Ili kuonyesha haiwezekani kabisa, Yesu Kristo anatamka kama kiapo cha kutuonyesha ni ngumu mno. Anasema hivi, ni vyepesi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, lakini sio tajiri kuingia mbinguni.
Sio tajiri wa fedha na mali anayetegemea fedha na mali kuingia mbinguni, haiwezekani. Ni bora ngamia na ukubwa wake ule ni rahisi kupenya kwenye tundu la sindano. Hii ni nini? Huu ni msemo, ni methali au ni maneno ya kupiga muhuri kabisa kama kiapo kwamba nyinyi mnajua ngamia hawezi kupenya kwenye tundu la sindano. Haiwezekani kupenya kwenye tundu la sindano. Ngamia hawezi kupenya. Lakini mimi nawaambia ngamia ni rahisi kweli kupenya kwenye hilo tundu la sindano. Lakini haiwezekani kabisa tajiri kuingia katika uzima wa milele. Haiwezekani. Yaani ikiwezekana tajiri kuingia mbinguni, basi hii ngamia itapita huko. Lakini nakwambia ngamia inaweza kupita, lakini sio tajiri kuingia mbinguni. Hiki ni kiapo kuonyesha haiwezekani mtu anayetumaini fedha na mali, tumaini lake ni fedha na mali, tegemeo lake ni fedha na mali, imani yake ni katika fedha na mali, huyu mbinguni haiwezekani, hawezi kwenda, hata ajidanganye namna gani. Tajiri haiwezekani. Tajiri ni nani? Sasa unaweza kusema kumbe matajiri wote hawaendi mbinguni. Hapana, Mungu ni Mungu wa matajiri na masikini, lakini tajiri hataingia mbinguni. Mungu anasema yeye ni Mungu wa matajiri na masikini. Daudi alikuwa tajiri, ni mtu wa mbinguni. Sulemani alikuwa tajiri, ni mtu wa mbinguni. Ibrahim alikuwa tajiri, ni mtu wa mbinguni. Lakini mbona Yesu anasema tajiri haingii mbinguni hata kidogo? Huyu tajiri ni nani? Kwa sababu ukiangalia wafalme watakatifu waliopita wengi ni matajiri. Ukimtazama Daudi na uzao wake, Ibrahim tajiri, Yakobo tajiri, na matajiri wengine wote watakatifu. Matajiri wapo kwa sababu Mungu ni Mungu wa matajiri na masikini. Lakini Yesu anasema tajiri kuingia mbinguni haitawezekana, hataingia. Ni bora tena ni nyepesi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, lakini sio tajiri kuingia mbinguni. Yesu anamaanisha nini? Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Huyu tajiri ni tajiri gani? Huyu tajiri huyu ni tajiri gani? Siku ile ya mwisho, siku ile ya mwisho, labda watakatifu watamuuliza Yesu Kristo, watakatifu watamuuliza Yesu Kristo kwamba hivi, Bwana, ulisema hivi ni bora ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, lakini tajiri kuingia kwenye uzima wa milele, ufalme wa mbinguni, haitawezekana. Ulisema Bwana. Yesu atasema ndiyo wanangu, nilisema hawezi kuingia. Hata leo nakuambieni hawezi kuingia. Watamuuliza, mbona huyu ni tajiri? Humuoni huyu umemleta huku mbinguni, huyu anaupata uzima wa milele. Duniani alikuwa tajiri wa fedha na mali, huyu alikuwa tajiri, mbona sasa ameingia kwenye uzima wa milele? Yesu atawaambia hivi, wanangu, machoni penu huyu alikuwa tajiri kweli, alikuwa tajiri wa fedha na mali, lakini kwa macho yangu ndani ya moyo wake alikuwa masikini wa kutupwa, kwa sababu hakuonekana ana fedha na mali ndani ya moyo wake. Ndani ya moyo wake alikuwa na damu, damu yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watashangaa majibu ya Yesu Kristo. Ndiyo, duniani huyu mtu anaonekana ni tajiri wa fedha na mali, lakini Yesu akimtazama ndani ya moyo wake hana fedha na mali. Anayo damu ya Yesu Kristo, anayo mwili wa Yesu Kristo, anayo jina la Yesu Kristo, anayo mauti ya Yesu Kristo, anaamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu Yesu akimtazama anasema huyu ni masikini wa kutupwa. Kwa sababu gani? Sioni fedha ndani ya moyo wake, naona damu yangu. Kwa hiyo huyu hakuitegemea fedha na mali, ingawa duniani alikuwa tajiri, lakini kwa habari ya roho alikuwa masikini, anaitegemea tu damu yangu. Hakutegemea fedha na mali. Aliamini katika damu yangu, aliamini katika mwili wangu, hakuamini katika fedha na mali za dunia. Ndiyo maana mnamuona leo naye anaurithi uzima wa milele. Huyu ni masikini kwangu.
Kwa sababu Mungu amewapa masikini neema ya mbinguni. Neema hiyo ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mtu anayemwamini Yesu Kristo katika mwili na damu, huyo ndiyo masikini wa kurithi uzima wa milele. Ingawa duniani anaonekana ni mwenye fedha na mali, lakini kwa sababu haamini katika fedha na mali, anaamini katika damu ya Yesu Kristo, huyo kwa Mungu ni masikini, ndio anayeurithi uzima wa milele. Huyo sio tajiri. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wawe makini sana. Mungu ni Mungu wa matajiri na masikini, lakini matajiri hawataurithi uzima wa milele, bali masikini. Lakini pia wenye haki watamuuliza, Bwana, umesema masikini ndio wanaurithi uzima wa milele, na ulisema hivyo, ndio, lakini mbona huyu masikini huyu duniani alikuwa masikini huyu, hakuwa na kitu huyu, ni masikini wa kutupwa huyu, lakini mbona unampeleka motoni? Mbona anaenda jehanamu? Ni masikini huyu. Yesu atawajibu, ataambia, mwanangu, ndiyo masikini kwa macho yako ulimwenguni alikuwa masikini, lakini nikimtazama moyoni mwake huyu mtu ni tajiri mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu nikitazama ndani ya moyo wake sioni damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya masikini wote, ninaona ni fedha tupu ndani ya moyo wake huyu masikini. Ndio nawaambia wanangu, nikimtazama huyo masikini mnayemwita nyinyi masikini duniani, alikuwa masikini, lakini nikimtazama ndani ya moyo wake amejaa fedha na mali. Kwa hiyo kwangu mimi huyu ni tajiri, kwenu nyinyi alikuwa masikini, lakini kwangu mimi huyu ni tajiri, anastahili kwenda moto wa milele, hawezi kuurithi huu. Kwa nini? Hii maana yake nini? Maana yake ni moja, tumepewa sadaka moja kwa ulimwengu wote, mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye yoyote ulimwenguni, mwanadamu yoyote atakayeitegemea damu ya Yesu Kristo peke yake, huyo ndio masikini. Huyo ndio masikini wa Mungu, na huyo ndiye anayeurithi uzima wa milele. Sasa huku duniani uwe masikini au usiwe masikini, kama imani yako unategemea kwenye fedha na mali, unahubiriwa fedha na mali, imani yako iko kwenye fedha na mali, wewe ni bonge la tajiri. Kwa Mungu wewe ni tajiri mkubwa, kwa sababu hutumaini katika damu yake, unatumaini katika fedha, kwamba unatoa fedha ili upate uzima wa milele. Makanisani unatoa pesa ili upate ondoleo la dhambi. Wewe ni tajiri hata kama ulikuwa masikini, lakini imani yako ikiwa katika fedha na mali, wewe ni tajiri kwa Mungu, huna uzima wa milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Masikini wa kweli watakaourithi uzima wa milele ni wale wenye damu ya Yesu Kristo, ni wale wanaoamini katika damu ya Yesu Kristo, katika mwili wa Yesu Kristo. Hawa ndio masikini wa kweli, damu ya Yesu Kristo. Narudia hapa, masikini wa kweli ambaye Mungu ameahidi ataurithi uzima wa milele ni wale watakaotegemea sadaka iliyotoka juu mbinguni. Hiyo sadaka ni kwa ajili ya masikini wote. Kila atakayeiamini hiyo sadaka, mwili na damu ya Yesu Kristo, kama alikuwa tajiri duniani au alikuwa masikini, huyo ni masikini wa mbinguni. Huyo ndiye anayeurithi uzima wa milele, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Hiyo ndivyo ilivyo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Nani masikini wa kurithi uzima wa milele? Nani masikini wa kurithi uzima wa milele? Ni yule ambaye atakayeonekana ndani ya moyo wake ana mwili na damu ya Yesu Kristo. Huyu tajiri amemkataa Kristo, amemkataa Kristo. Kumwacha Kristo hapo ni maana yake ameitupilia mbali damu ya Yesu Kristo, ametupilia mbali mwili wa Yesu Kristo. Hataki kumwamini Yesu Kristo, hataki kumfuata Yesu Kristo. Imani yake iko katika fedha na mali. Akaona bora aondoke na huyu bwana mwingine, fedha na mali. Uzima wake anategemea ataupata kwa fedha na mali. Akaondoka, akamwacha Yesu Kristo. Huyu anampenda fedha na mali zaidi kuliko Yesu Kristo. Ndiyo maana hakuambatana na mwili wa Kristo, hakuambatana na damu ya Yesu Kristo. Huyu ni tajiri. Yesu ndiyo maana anasema haiwezekani kabisa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Huyu ni bwana mwingine, ambaye mbinguni sio mahali pake na watu wameambatana naye. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo watu wanatakiwa kuelewa kwamba Mungu ni Mungu wa matajiri na masikini hapa duniani, lakini kwa Mungu, kwa habari ya uzima wa milele, wamepewa masikini, na huyo masikini ni yeye atakayetegemea damu ya Yesu Kristo. Huyo ndiyo masikini wa roho. Yeye ambaye atakayemwamini Yesu Kristo, atakayetumaini fedha, atakayetumaini mwili na damu ya Yesu Kristo, huyo ndiyo masikini wa roho atakayeulisi uzima wa milele. Lakini wewe uliye masikini hapa duniani, eti ukasema utaulisi uzima wa milele kwa sababu ni masikini wewe hapa duniani, na imani yako ikawa katika fedha na mali, hiyo 500 500 yako ukatoa bukubuku yako 2000 2,000 yako, kwa Mungu wewe ni tajiri, kwa sababu ndani ya moyo wako itaonekana hiyo fedha, haitaonekana damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa Mungu wewe ni tajiri, motoni utakwenda na umasikini wako motoni utakwenda. Lakini tajiri wa duniani akawa na mwabudu Mungu, imani yake ikawa katika mwili na damu ya Yesu Kristo, kama alivyofanya Yusufu Arimathaya, kama alivyofanya Nikodemo. Imani yao ikawa katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Hawa ndio masikini wa roho, hawa wanaenda mbinguni, hata kama walikuwa tajiri hapa duniani, lakini hawakutumaini fedha na mali, walitegemea damu ya Yesu Kristo. Mbinguni wanaingia. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Watu wanatakiwa kuelewa hii Injili. Kwa hiyo Yesu anaposema ni vyepesi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, lakini sio tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, anaonya kila mtu atakayeitegemea fedha na mali kama huyu tajiri, akamwacha Yesu Kristo, akaiacha damu ya Yesu Kristo, akaacha mwili wa Yesu Kristo, akaambatana na fedha kwa sababu yeye ni tajiri, huyu mbinguni hawezi kuingia kamwe, kwa sababu imani yake ni katika fedha. Anamtambua Mungu, lakini imani yake kwa Mungu ni katika fedha. Anamtambua Yesu Kristo, lakini hataki kuweka imani yake kwa Kristo katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Tutapata shilingi hapa duniani, lakini hii shilingi tunayoitaka hapa duniani si kwa ajili ya msamaha wa dhambi, si kwa ajili ya uzima wa milele. Tunahitaji pesa kula, tunahitaji pesa kujenga nyumba, tunahitaji pesa kusomesha watoto, tunahitaji pesa kununua kila kitu hapa duniani. Hatuhitaji pesa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunahitaji mwili na damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya uzima wa milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Uwe tajiri hapa duniani, uwe masikini, shika damu ya Yesu Kristo, mbinguni unaingia. Na utakuwa na moyo wa upendo. Pesa zako, utajiri wako utatumika kuhudumia kanisa, kuhudumia mwili wa Yesu Kristo, kuhudumia mwili wa Yesu Kristo. Mkumbuke ndugu yoyote kwa upendo, ukimpa riziki ambayo wewe umebarikiwa, Mungu atakubariki. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Wewe uliyebarikiwa riziki, mkumbuke masikini. Kama unamwamini Yesu Kristo kweli, upendo wa kweli utatoka ndani yako kwenda kwa ndugu, kwenda kwa masikini, kwenda kwa wasio na chakula, kwenda kwa wasio na mavazi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Amani ya Bwana iwe nanyi na rehema zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.